Leo ni rasmi, nimekuja kwa ajili ya kuongea nanyi, lakini pia nategemea habari ziwafikie. Slogan yangu ya mwaka huu nasema habari ziwafikie kwa sababu ya chini ya jua yanaongelewa mengi. Watu wamekuwa wakidadisi mengi sana kuhusiana na sisi ambao tumefanya mziki nyuma kidogo kwenye music industry, kwenye kiwanda cha mziki huu wa kizazi kipya. Kwa nini leo kila legend akija anaahidi alafu atekelezi kwenye viwango vile ambavyo sisi tunaona kwamba vinaendana na ushindani wa soko? So kikubwa zaidi inajulikana kwenye biashara yetu ya mziki sasa hivi investment imekuwa kubwa zaidi. Lakini kama haitoshi, kuna wadau ambao wanaguswa sana na sisi tuliofanya mziki nyuma kidogo. Wadogo zetu hapo kwenye industry wanafanya vizuri sana, lakini pia kuna watu wanahitaji kuona ladha zetu, wanahitaji kuona ile mitindo ambayo tulikuwa tunafanya, wanahitaji kusikia rap katuni, wanataka kuisikia jinsi tunavyodadavua mlembo na au tunavyomtaja, tunavyomzungumzia binti wa geti kali ambaye ameezimiwa na mtoto Uswahilini. Rumors zilikuwa nyingi mtaani, kuna habari ili trend kidogo, ndio maana nimeongozana na mdogo wangu mwanangu, lakini ni kama rafiki kama mdogo wangu, lakini ni huyu second born. First born anaitwa Aniri, yuko kwenye shughuli zake, lakini huyu ni wa pili kuzaliwa kati ya watoto wangu. So leo nimekuja kuliweka sawa na hilo jambo pia, kwa sababu kuna video fulani ilileta sintofahamu, lakini Nasri mwenyewe yuko hapa mwenye amani na furaha tele. Au unasemaje jembe langu? Imeisha hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi nimewaletea Januari to December. Nimekuja kuwakilisha legendary wenzangu, legends. Kwa sababu huwa wanatusema kwamba bwana, sisi tukitoa mziki tunakaa labda sana, hatufanyi tena na tena na tena. Lakini nawaahidi sasa hivi nyuma yangu pia kuna watu wameniwezesha, wadau ambao wanapenda hii sanaa isonge mbele na wanataka kufanya investment pia, waone burudani zetu ambazo zile walizimiss, walimiss vitu ambavyo tuliwahi kufanya huko nyuma katika mziki unaoishi. Yeah. Kwa hiyo nimewaletea Januari to December. Januari to December ni wimbo ambao nimefanya, nimemshirikisha JMO. Wimbo nimefanya na producer mtayarishaji anaitwa Sijamoka, studio inaitwa Chimbo Inc. Kwa hiyo tumechapa video na vijana wa Anskana. Kwa hiyo wimbo tunauachia rasmi kuanzia kesho, utapatikana kwenye platform zote za social media, lakini kama haitoshi kwenye platform zote za social network huko mziki wetu utakuwa unapatikana. Na huu ni mwendelezo kwa sababu nimeandaa project yangu mpya. Mimi natengeneza album. Make kila mtu akija anasema EP EP. Mimi naona mashairi yako mengi, na kama mnavyofahamu nyimbo za sasa hivi zimekuwa fupi fupi. Kwa hiyo nina uwezo wa kusema na release hata kwa mwezi mmoja album 3, 4, 5, na uwezo huo. Lakini kwa sababu ya kukizi kiu ya watu tumechagua ile krimu ambayo tunaona inaenda kufanya na watu watapata burudani na watampata yule inspector ambaye wanamtarajia. Tumepata nyimbo 12 ambazo tutaanza na video ya ngoma 4. Ngoma ya kwanza nimeamua kuachia Januari to December. Kwa nini Januari to December? Mimi as Inspector Haroun nazungumzia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, kwa sababu storyteller Jmo Juma Mchopanga ni kati ya waandishi wazuri sana wa kuhadisia kitu. Kwa hiyo akikutana na Inspector Haroun pale kati, nimeona hiyo chemistry inatosha sana kuwaletea Januari to December. Jmo ataelezea kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12, tunaelezea matukio ya mwaka mzima. Nyimbo itakuwa up to date na ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza na ukaendelea kuisikiliza. Tumeamua kuirelease kwenu waandishi.
Sawa, hongera sana Inspector kwa kuamua kuja na January to December. Mimi ningependa kujua kitu kimoja, umempa kolabo Jmo na unasema unakuja ili kwenda sawa pia na vijana wa kileo.
Yes. Yeah. Yeah.
Why pengine tusingefanya kolabo na rapper wa kisasa labda Lunya, Conboi, tukaamua kuanza na Jmo?
Yeah. Maswali hayo yamekuwa mengi bwana, ichanganye chemistry hivi na hivi na hivi, lakini mimi kwa maono yangu naona mimi natosha sana kwa hela yangu mimi. Jmo ndo upcoming artist wangu kwa sababu amenikuta kwenye industry. Kwa hiyo siwezi nikasema leo nakubali vitu wanavyofanya au uliowataja, uliowa mention, lakini Unajua kila ngoma unakaa una discuss na watu, unakaa na management, ngoma hii akae nani. Sio kila ngoma tu utamweka Young Lunya, utamweka Country Boy, kwa sababu kuna nyimbo zingine unaona kabisa huyu mitindo yake iko hivi, hawezi kufiti hapa. Lakini matarajio watu walishanifuata na kutaka nifanye na wengi Bongo Flava ambao wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo kwenye mwendelezo huko mbele tutaangalia nani anafit kwenye ngoma ipi, wote tutawaalika hao, kwa sababu mimi sina ubaguzi, wadogo zangu wote niko nao sawa. Kwa hiyo na imani hapo mbele tutakapokaa na management kwenye ngoma zingine tutafanya na hao ambao wanafanya vizuri kwenye industry. Yeah.
Umesema huyo ni kijana wako, anaitwa Nasri.
Yes. Nasiri.
Okay, yani yeye yupo hapa kama msanii na yeye anaimba.
Hapana. Yeye sio msanii.
Okay.
Lakini nimefuatana tu na familia yangu.
Okay. Sawa, juzi kati tuliona kuna clip ilisambaa kwenye mitandao ikimuonyesha mmoja kati ya vijana wako, nadhani alikuwa ni Nasri, sio?
Yeah.
Alikuwa studio anarekodi pale kwa Mr. T-Touch.
Yeah.
Lakini wewe uliingia katika mazingira ya kustukiza na hukupendezeshwa na hiyo situation ya yeye kuonekana anarekodi na ukampiga sana mabao pale na nini, maana mambo akawa mengi mitandaoni.
Yes.
Upendi kijana wako awe msanii na hajawahi kushirikisha kwa namna moja ama nyingine kama ni msanii?
Ya, ndio maana nimekuja naye kwa sababu nilitaka niweke sawa hiyo sintofahamu. Simkatazi kuwa na talent ya kufanya chochote kile kwenye familia yangu. Isipokuwa alini surprise kidogo kwa sababu tulikaa kama familia na yeye mwenyewe anafahamu. Kwa Tita Chua naendaga naye. Kwa hiyo ile ilikuwa kama surprise, mimi sikutarajia kumkuta pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kimya kimya. Kwa hiyo kama baba ikabidi ni uvae ubaba kwa dakika kadhaa, lakini si kama ambavyo imeandikwa kwamba labda nilimpiga ama yani kupitiliza au nikamjeruhi au nini. Of course nilipanic kama mzazi, lakini baadaye tuliyadiscuss tukamaliza. Na yeye kama mtoto akaona kweli nimekosea, sijamwambia baba, kumkuta mazingira ya studio, ina maana kama alijiiba. Kwa hiyo nikamtia discipline kidogo ili kusudi akae sawa. Sisi tulikuwa tukikosea tunaonywa. Kwa hiyo na mimi ilikuwa nafasi yangu kusimama kama baba kumuonya, na ndio maana nimekuwa naye leo hii kwamba lile tatizo limekwisha. Kama asome kwanza, sanaa ipo atafanya, na akipata elimu ya kutosha atafanya vizuri sanaa, hata management yake itakuwa iko strong zaidi ya kufanya bila kile ambacho yeye anaona anaweza kukifanya.
Lakini babu, watu walienda mbali sana wakahisi kwamba labda ile inaweza ikawa ni kiki, imetengeneza mazingira ya kupush labda project zako ambazo zinakuja.
Ya uzuri wanaonifahamu sio mtu wa hizo vitu, na wewe mwandishi unafahamu sio mtu wa mambo ya trending, mambo ya kiki kiki kidogo sinaga hayo mambo. Ndio maana unaona 80% ya watu wana trust, lakini huwezi kumlazimisha mtu aamini kile anachoamini, lakini kwangu mimi haikuwa kiki. Yeah.
Okay.
Babu, miaka ya 94, 95 ukiwa darasa la 6 na la 7 ulikuwa unatoka shuleni Madenge unaenda Boney M Temeke kwa ajili ya mashindano ya kurap, na kipindi hicho huko shuleni na mzee Kaena alikuwa anakupa nafasi ya kwenda kufanya hicho kitu.
Yes.
Kwa nini uliamua kumpiga mtoto wako baada ya kumuona? Kwa nini usingemuonya kikawaida kama ambavyo baba yako alikuwa anakuonya zamani?
Of course ndio, lakini sasa mimi naijua game imetutesaje. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji, na kama nilivyosema awali hapo, situation ambayo nimemkuta nayo mimi simkatazi, yeye anafahamu, kwa sababu wakati yuko primary kabla ya secondary alikuwa anakuja na ni surprise anafanya vitu kama hivyo, alafu baadaye akaja akaacha. Nasir ana vipaji vingi, wanaomjua kina Sogi baba zake wadogo wanajua ni mchezaji mzuri sana wa mpira, lakini tukawa tumediscuss kama familia tumtafutie academy ya kwenda kucheza mpira, apate scholarship nje. Mengi tumeyadiscuss yako ndani ya kifamilia. Sasa nilipomkuta pale kidogo alini misunderstanding, kwa hiyo ikanipa kidogo kama ogofio ambalo lilipelekea mimi kupata jazba. Lakini baada ya pale alikuja babake mdogo Prince Dully Sykes pale pale studio tukayamaliza, kwa sababu ni kipenzi cha wasanii wengi wanamfahamu vizuri. Kwa hiyo si shida hiyo, tushaliweka sawa bwana Mtanzania Gabi.
Sawa. Lakini pia tunafahamu kwamba hapo nyuma kidogo kulikuwa na project kati yako wewe na Juma Nature. Natoa nyimbo moja ambayo ni Mzee wa Busara namba 3, na mkaahidi Mbeni Media kwamba mnakuja na EP, lakini baadaye tukaona hakuna kitu.
Yes. Kimya. Yeah.
Sasa hivi Inspector Haroun umekuja na Januari to December na unatangaza kwamba unakwenda kwenye album. Nini kiliwafelisha mwanzo?
Kiukweli hatukufeli, lakini kwenye situation ya maisha Huwezi ukazuia maamuzi ya mtu mwingine. Baada ya ile project tulifanya ngoma mbili, ambayo moja tulifanya video. Kama nilivyosema, kuna watu ambao wadau wa Temeke walikuwa wanapenda hii chemistry, lakini baadaye ikaja mwenzangu akawa ameitwa kwenye project nyingine ambayo kiukweli kama ile project nyingine ilikuwa na maslahi, mimi sikuwa na sababu za kumzuia mdogo yangu Saa Juma Nature asiende kufanya hiyo project nyingine ya TNC. Unaona eh? Kwa hiyo mimi nikampa ruksa, nikamwambia bwana mwanangu wewe nenda, kwa sababu kule pia ni sehemu moja ya unaweza kuingiza income kubwa na huku pia ukaingiza. Kwa hiyo nenda kafanye project hiyo. Hatuwezi tukachanganya vitu viwili kama unavyojua. Kwa hiyo alienda wakafanya ile project, baadaye akarejea ili tuweze kuendelea na hii project yetu ambayo tuliacha ya Mzee wa Busara Part 3. Maana ina original version alafu ina remix. Hii ni remix ya pili tulitoa naye. Kwa hiyo project ile ipo, haiingiliani na project ya Inspector Haroun Babu as a solo artist. Ile ipo kabisa na inaendelea. Yani sema mwenendo wake kidogo umekuwa mdogo mdogo kwa sababu ya mimi nilipata mwekezaji ambaye ameamua kuwekeza kwenye muziki wangu ambaye ndo tunaenda naye kwa spidi zaidi. Kama mnavyojua muziki sasa hivi unahitaji uwekezaji mkubwa zaidi. Kwa hiyo project ile ipo kama unavyosikia, pia kuna show ya TMK ambayo imetuunganisha watu wote ambao tuliwahi kufanya muziki Temeke. Kwa hiyo unaona kama ule umoja haujasambaratika bado. Kwa hiyo nawaahidi kwamba ile project itaendelea, lakini kwanza mimi nafanya hii ya Inspector Harun Babu ambayo tayari ilikuwa iko mezani. Yeah.
Okay, Inspector, Gangwe Mob imekufa.
Gangwe Mob ni brand, haiwezi kufa. Kama unavyojua ina crossing line yake, ina vitu vingi vya Gangwe. Na Gangwe imechonga barabara na ni kati ya makru ambayo yalitangulia kuonyesha vitu vingi na sura mpya kwenye mziki wa kizazi kipya. Kwa sababu hatujatofautiana na Root and Kalam. Narudi kule kule kwenye maslahi. Kalam alitoka kwenda sehemu nyingine, labda alijua atapata maslahi zaidi, lakini baadaye akaja akarudi kama familia. Mimi na Karama Bakari Jongo Mjenjemkeni ni family friend na bado tupo pamoja, tumekuwa wote kwenye huu muziki. Kwa hiyo project ya Gangwe, kama anatokea mwekezaji anasema naweza kuinvest, si hatuna tatizo, hatuna shaka, tunakaa pamoja. Jana tu nimetoka kuzungumza na Karama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.